Nyumba ya mzee Zekaria na Elizabeti, na kisha Mariamu kawasabahi kwa furaha. Basi Mariamu kaelekea mji ule ulo mlimani, katika kijiji kile kilichojulikana kama Yuda, katika nyumba ya mzee Zekaria na Elizabeti, na kisha Mariamu kawasabahi kwa furaha.
Punde si punde mwana akaruka tumboni, na papo hapo akajazwa na Roho Mtakatifu. Akapaza sauti kwa nguvu akisema,
Umebarikiwa wewe miongoni mwa wanawake, naye mtoto utakayemzaa amebarikiwa. Moyo wangu umwadhimishe Bwana, roho yangu mfurahie Mwokozi, kwa kuwa ameangalia unyonge wa mtumishi wake. Ehe, vizazi vyote vitaniita mimi mbarikiwa. Moyo wangu umwadhimishe Bwana, roho yangu mfurahie Mwokozi, kwa kuwa ameangalia unyonge wa mtumishi wake. Ehe, vizazi vyote vitaniita mimi mbarikiwa. Wakati Mungu atakatutendea makuu maishani, shaka zetu zaweza zuia baraka alizotwekea, kama Zekaria alivyoshuku baraka aliyopewa, na hivyo Mungu kampa ghadhabu kuwa ziwi. Wakati Mungu atakatutendea makuu maishani, shaka zetu zaweza zuia baraka alizotwekea, kama Zekaria alivyoshuku baraka aliyopewa, na hivyo Mungu kampa ghadhabu kuwa ziwi.
Yule yule Mungu wa jana ni wa leo, kesho hata milele. Anayenyeshea mvua, neema, baraka, jua kwa watu wote. Tumwamini, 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 tumwamini.
Moyo wangu umwadhimishe Bwana, roho yangu mfurahie Mwokozi, kwa kuwa ameangalia unyonge wa mtumishi wake. Ehe, vizazi vyote vitaniita mimi mbarikiwa. Moyo wangu umwadhimishe Bwana, roho yangu mfurahie Mwokozi, kwa kuwa ameangalia unyonge wa mtumishi wake. Ehe, vizazi vyote vitaniita mimi mbarikiwa. Moyo wangu umwadhimishe Bwana, roho yangu mfurahie Mwokozi, kwa kuwa